Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, hatutofaulu sisi wa mwisho katika ummati huyu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa pale ambapo tutakapofuata mwenendo na nyayo za wa mwanzo katika umma huyu, ikimaanisha maswahaba wa Mtume na waja wema kwa ujumla waliotutangulia. Walikuwa wanahusiana waja wema waliotutangulia kuanzia maswahaba mpaka wale waliokuja baada ya maswahaba ambao ni matabi'in, na mpaka wale waliosoma kwa hao matabi'in ambao ni tabi'u tabi'in. Walikuwa wakihusiana mambo matatu ambayo ukikaa chini ukatafakari, ukafikiri kwa makini, ukayapima uzito wake, kwa kweli utaona kwamba ndani yake kuna hekima iliyokuwa kubwa. Na mambo hayo matatu waliyachomoa sawa na fahamu yao sahihi kunako hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La kwanza walilokuwa wakihusiana ni pale ambapo walielekezana wakasema, amesema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man aslaha ma bainahu wa baina Allahi aslaha Allahu ma bainahu wa baina nnas, kwamba yule ambaye atakayejihimiza kuyaweka sawa mambo yake, uhusiano wake kati yake yeye na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atasimamia pia kuweka sawa uhusiano wa huyo na viumbe wengine waliobaki. Ninakuhusia ndugu yangu, usichokeshi sana akili yako kwa kutafuta kuwaridhisha binadamu. Huwezi kuwaridhisha binadamu wote. Usichokeshi sana akili yako kwa kutafuta sifa kwa binadamu. Hauwezi kusifiwa na viumbe wote. Usichokeshi sana akili yako kutafuta mapenzi ya binadamu. Huwezi kupendwa na binadamu wote. Lakini chokesha akili yako kwa kutafuta radhi zake Allah, kwa kutafuta mapenzi yake Allah, kwa kujenga uhusiano mzuri kati yako na Allah. Allah akikupenda, Allah akikuridhia, anao uwezo wa kuweka uhusiano wako wewe na binadamu wengine waliobaki ukawa sawa. La pili aliyokuwa likihusiana ni kauli yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, yoyote ambaye atakayejitahidi mambo yake ya siri pindi anapokuwa peke yake, pindi anapokuwa sehemu ambayo hakuna anayemuona wala anayetambua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anajitahidi hayatekelezi isipokuwa yale yanamridhisha yeye Allah. Ukiwa na mwenendo huo wa kufanya ikhlas na kuyatenda yanayomridhisha Mwenyezi Mungu pindi uko sehemu ambayo hakuna kiumbe hata mmoja anayekuona, Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo utayatenda sasa wazi kinaga ubaga mbele ya binadamu wenzako, Allah atayatengeneza na kuyaweka sawa. Na kuhusia pia bila kusahau nafsi yangu, usifanye chochote kwa kutafuta sifa. Riaa ni mbaya, riaa ni shirki ndogo. Suma, kufanya kitu ili watu wakutaje, watu wakujue, kinapelekea kitendo chako kile Allah akipokei. Jihimize unapokuwa unayatenda ya ibada, yatende kwa ikhlas na kwa siri, ili Allah subhanahu wa ta'ala akutengenezee yale ambayo yatakayokuwa dhahiri mbele ya viumbe. Na la mwisho kabisa walikuwa nikihusiana waja wema waliotangulia ni kauli yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ihtamma bi amri akhiratihi kafahu Allahu amra dunyahu wa akhiratahu. Muislamu yoyote atakayejihitamu akayapa kipaumbele mambo yake ya kesho baada ya kufa, Allah tujalie tu miongoni mwa hao, huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamtoshelezea kunako mambo yake ya duniani na mambo yake ya kesho. Ndugu zangu Waislamu, dunia tunapita, sote ni wageni na tutaiacha. Tukumbuke ya kwamba binadamu unazaliwa, unakuja kwenye ardhi hii bila kitu hata kimoja, kisha Allah anakutunuku afya, unakuwa Unaanza kukimbia na kukusanya, unamiliki vingi tu, kisha wakati wako ukifika unaondoka bila kwenda na kitu hata kimoja. Lakini zito kuliko yote, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote uliyokusanya, yote uliyoacha duniani, Allah atakuhesabia kwayo wewe ambaye uliyoyakusanya. Kikubwa ni nini? Tukumbuke tu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima baada almaut. Mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye busara, mwenye kujitambua, mwenye hekima ni yule ambaye atahesabu nafsi yake akiwa iko hai, akailinda nafsi yake, kisha akaitanguliza yale yatamfaa baada ya kufa. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hayo, atujalie pia tuwe miongoni mwa wale wanapoelekezwa kwenye haki wanafata, na wakielekezwa kwenye batili wanajitenga nayo mbali. Na tujalie sisi na kizazi chetu na wazazi wetu na Waislamu wote kwa ujumla, atujalie pepo ya Firdausi iweze kuwa ndio mafikio yetu ya siku ya mwisho. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.